Siwaambii na uongo na sitaki uongo. Mimi kwa Wamunyoro siendi, msiningojee huko. Kwa hivyo wale wananifuata wote nawaambianga polepole, kwa sababu uchaguzi bado hujafika, lakini mfikirie hivyo. Mnasikia already kuna watu wanasema governor amebakisha mwaka moja, si ndio? At least governor ako kwa kiti na anafanya kama hamna kiti mahali popote, huyo mtu tunafuata atupeleke wapi? Na si ati ataweza kusimama. Kusimama hawezi, katiba haimruhusu. Sio mimi, ni katiba. Ni vile mimi siwezi kuja nisimame tena kama gavana wa Kirinyaga raundi ya 3, kwa sababu katiba imesema nini? Sasa mtu ambaye ye mwenyewe hajui mahali anaenda, wewe unamfuata akupeleke wapi? Kwa sababu watu husema mimi nasimama kiti cha gavana, ana mimi nasimama cha president, ama nasimama cha deputy president, si ndio? Anatakiwa kusema, lakini hatasimama kiti yoyote kwa sababu haruhusiwi. Sio cha president, sio cha deputy, sio speaker, sio governor, sio MP, hakuna kiti hata cha MCA anaweza pewa, kwa sababu katiba imekaa.